Na kuwahutubia Wakenya mara tu alipoapishwa kuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya.
Bila shaka tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2013 ni siku ya kihistoria hapa nchini na Afrika nzima kwa jumla, kwani utakumbuka kwamba Uhuru Muigai Kenyatta, mbali na kwamba kuwa rais wa nne wa taifa la Kenya, ni miongoni mwa marais wadogo wenye umri mdogo zaidi kuwahi kuongoza mataifa barani Afrika ikiwemo Kenya safari hii.
Bila shaka na hali hiyo iliweza kubainika rasmi hii leo wakati vigogo wa Afrika, viongozi mbalimbali akiwemo Robert Mugabe alipoweza kufika katika uwanja wa Kasarani miongoni mwa viongozi wengine. Ni taarifa za utendeti za KTN Leo hapa. Tuko hewani na kwa wale ambao najua wanatutizama ulimwenguni, tunapeperusha matangazo haya pia moja kwa moja kupitia mtandao wa internet.
No.
Karibu, jina langu ni Sadik Shaban.
Mimi naitwa Isha Chidzuga, lakini kumbuka vile vile Sadik Shaban, wanahabari wenzetu Carol Nderi yuko Nyeri, John Juma kutoka Mombasa na maeneo ya Kisumu wametuandalia taarifa kuhusu mambo yalivyokuwa yakijipa kote nchini hii leo.
Naam. Naam. Na katika kipindi cha karibu saa moja hivi, mtazamaji, kuanzia sasa utaweza kupata taarifa kwa ukamilifu jinsi mambo yalivyoanza hadi yalipokamilika, pamoja na uchanganuzi wa kina kuhusiana na mambo labda ambayo hayakuweza kuonyeshwa hii leo katika uwanja wa Kasarani, lakini kwa manufaa yako tumeweza kukuandalia.
Naam. Kukuandalia. Naam, karibu.
Hatamu mpya bila shaka Bi Chidzuga na Wakenya, ambapo sasa hatamu mpya mtazamaji, kama unatupata ndio sasa mkoko na alika maua, hatamu mpya katika taifa la Kenya ambapo sasa ameweza kuapishwa rais mteule ama aliyekuwa rais mteule hadi wakati wa mwendo wa saa 7:30 hivi, Uhuru Muigai Kenyatta. Bila shaka Isha, kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tunaangazia katika kujadili hatamu mpya ya nchi ya Kenya.
Naam. Bila shaka imekuwa siku ya kusubiri kwa muda kwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta kungojea kwamba ataapishwa lini baada ya kutangazwa kuwa mshindi, alafu kesi ikapelekwa katika mahakama ya juu na kuamuliwa kwamba ndio anastahili kuwa rais mteule wa taifa hili.
Naam.
Na hii leo basi historia imeandikwa, Rais Muigai Kenyatta ndio rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Sadiq.
Ameweza kuapishwa rasmi Uhuru Muigai Kenyatta kulingana na katiba na sheria za Kenya katika sherehe ya umma iliyoweza kuandaliwa hii leo katika uwanja wa kitaifa wa Kasarani.
Je, kuapishwa kwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta kunamaanisha nini? Kunamaanisha kwamba Rais Mwai Kibaki sasa amekuwa rais mstaafu na kumpa Uhuru Kenyatta hatamu za uongozi rasmi, na kuanzia sasa basi majukumu yote ya kuwa kamanda wa jeshi, kuwa rais wa taifa yapo mikononi mwa Uhuru Kenyatta.
Na nakumbusha kwamba sasa anaungana kwa heshima na taadhima kuu pamoja na rais mstaafu Daniel Arap Moi na sasa watarejelewa kama marais wastaafu wa Jamhuri ya Kenya.
Naam. Mstaafu, naam.
Aidha, Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda aliweza kuchukua fursa hii leo katika uwanja wa Kasarani na kuzungumzia kwa kina taarifa ambayo tumeweza kukuandalia kuhusiana na swala zima la mahakama ya ICC, na sote tufahamu kwamba Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu rais William Samoei Ruto wanakabiliwa na mashtaka katika mahakama ya ICC, na Bwana Museveni aliweza kuzungumzia swala hili kwa
Naam. Akisema kwamba mahakama hiyo awali ilikuwa inafuata mkondo wa kisasa, lakini kwa sasa huenda ikawa kidogo inaingilia kwa undani masuala ya uongozi mataifa barani Afrika.
Naam, jambo ambalo Isha lilibainika pakubwa na paupe mchana ni kutokuwepo kwa makamu aliyekuwa makamu wa rais.
No. Aha.
Maanake sasa kuna makamu mpya Bwana William Samoei Ruto, aliyekuwa makamu wa rais Bwana Stephen Kalonzo Musyoka na aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga, viongozi wa muungano wa CORD ambao hawakuhudhuria sherehe hii.
Wawili hawa kulingana na picha tulizoziona katika kurasa ya Facebook na Twitter wako Afrika Kusini na walikuwa wanajienjoy sihaba, lakini vile vile wakifuatilizia mambo yalivyokuwa yakiendelea humu nchini hii leo.
Naam. Naam, katika sherehe ya aina yake iliyojaa mbwembwe za kila aina, aliweza kualikwa marais na pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali kutoka barani Afrika, na idadi yao ilikuwa ni marais 12 walihudhuria sherehe. Na Isha, uwanja wa Kasarani mara ya mwisho wa Kenya labda hawana kumbukumbu ya jinsi ilivyoweza kujaa wakati maelfu ya wananchi walipofurika katika uwanja huo.
Naam. Naam. Ilikuwa ni lini hiyo, Sadiki?
Labda ilikuwa ni wakati wa mwisho ambapo Kenya iliweza kucheza na Nigeria, nakumbuka labda mwaka 1997, lakini mamilioni waliweza pia kufuata kwa runinga zao, na runinga ya KTN KTN ilikuwa miongoni mwa runinga zilizoweza kukupa picha hiyo moja kwa moja.
No. No. Naam.
Kwa hivyo Isha, vigezo maalum ambavyo bila shaka vitakuwa ni vyenye kujadiliwa katika kumbukumbu ya historia.
Naam. Na basi moja kwa moja katika taarifa yetu kuu hii leo. Hii leo hatamu za uongozi zimekabidhiwa rasmi Uhuru Muigai Kenyatta mbele ya mamilioni ya Wakenya waliohudhuria sherehe hiyo katika ukumbi wa Kasarani, vile vile wakiwa majumbani. Bila shaka tumeandikisha historia, mwenzangu Sadik. Je, ni yapi yaliyojiri hii leo katika ukumbi wa Kasarani?
Katika kuweza kumkabidhi mamlaka Bwana Uhuru Muigai Kenyatta, Rais mstaafu Mwai Kibaki aliweza kuhitimisha sherehe hiyo na shughuli hiyo kama ilivyoweza kuweza kuelezwa katika katiba. Mwenzangu Frank Otieno na sasa anatuandalia taarifa rasmi jinsi hii leo mamlaka ya taifa la Kenya lilivyoweza
Kukabidhiwa.
kukabidhiwa Bwana Uhuru Muigai Kenyatta kutoka kwake Mwai Emilio Kibaki.
Naam. Tazama taarifa ifuatayo.
Rais Uhuru Kenyatta aliapishwa rasmi katika uwanja wa Kasarani hapa Nairobi kama rais wa nne.
Viapo ambavyo ameapa na kuweka sahihi.
Alikula viapo viwili. Kwanza, kiapo cha kutetea hadhi ya taasisi ya urais na madaraka yaliyoko kwenye ofisi hiyo.
The sovereignty, integrity,
And the dignity of the people of Kenya.
and dignity of the people of Kenya,
Pili, kiapo cha kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Kenya.
and I will do justice
To all in accordance with this Constitution.
to all in accordance with this Constitution.
Mtazamaji wa Kenya kwa mara ya pili wameshuhudia rais anayeondoka akimkabidhi rais mpya madaraka.
Kenya,
Leo katika uwanja wa Kasarani mambo yalifanywa kwa mpangilio wakati rais mstaafu Mwai Kibaki alipomkabidhi Rais Uhuru Kenyatta mamlaka ya kuiongoza nchi. Kama ilivyo desturi, rais anayeondoka anapaswa kukabidhi nakala ya katiba ya taifa.
katiba ya Kenya. Haya, makofi.
Kibaki alimkabidhi Rais Uhuru Kenyatta nakala ya katiba hiyo pindi tu Uhuru alipoapishwa, ishara kwamba utawala wake utasimama wima kuilinda katiba hiyo. Kitara au upanga wa mamlaka aliyokabidhiwa Rais Mwai Kibaki mwaka 2003 naye Rais mstaafu Daniel Arap Moi hii leo alimkabidhi rasmi Rais Uhuru Kenyatta upanga huo, na papo hapo mlinzi wa Kibaki akabadili na kusimama nyuma ya Rais Uhuru Kenyatta. Ikawa rasmi kwamba Kibaki sasa amestaafu. Mwisho ni bendera nyeupe ya Mwai Kibaki ilishushwa na ya Rais Uhuru Kenyatta ya rangi samawati kupandishwa. Rais mstaafu Mwai Kibaki alipomkabidhi rasmi Rais Uhuru Kenyatta ule upanga wa uongozi pamoja na nakala ya katiba ya nchi, ina maana kwamba sasa ni rasmi Uhuru Kenyatta ni rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya na anayo mamlaka ya kumwezesha kuendesha masuala yote ya serikali. Ndiposa kwenye hotuba yake alisisitiza mambo ya kuhusu umoja wa nchi hii. Frank Otieno, KTN Leo, katika uwanja wa Moi Kasarani, Nairobi.
Naam, basi baada ya taarifa hiyo mwenzangu Frank Otieno, moja kwa moja Rais mstaafu Mwai Kibaki amesema kwamba Kenya iko katika mikono salama. Ndio ilikuwa ujumbe wa mwisho kwa taifa hili kutoka kwa rais anayeondoka Mwai Kibaki. Akizungumza baada ya kumkabidhi madaraka mrithi wake Rais Uhuru Kenyatta, Kibaki aliwashukuru Wakenya kwa kumpa nafasi ya kuwahudumia kwa miaka 10 kama rais na miaka 50 kama mtumishi wa umma. Safari ya mwisho ya Kibaki ilianza Ikulu ya Nairobi kabla ya kukagua gwaride lake la mwisho katika uwanja wa Kasarani.
Haya, kwa sauti hizo za parapanda anawasili sasa Mheshimiwa Mwai Kibaki, Amiri Jeshi Mkuu na moja moja,
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu.
makofi.
Kanyaga nchi yako kwa nguvu na raha.
Karibu.
Hilo ni hakika. Kenya nchi yetu, Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu.
Asante sana Maroon Commandos. Asante sana Maroon. Wananchi tafadhali.
Tafadhali tuwe kimya sasa.
Asanteni. Naomba tuendelee kusimama.
Jenerali Julius Karangi. Tutulie wananchi, tutulie tafadhali. Asante. Tuendelee kutulia tafadhali. Tutawapatia nafasi ya kushangilia bado. Asanteni kwa kuwa watulivu.
Anapokea bendera hiyo. Tumshangilie kwa makofi Mheshimiwa Mwai Kibaki.
That as I exit the stage of leadership, I have no doubt in my mind that the country is in good hands. In the able leadership of President Uhuru Kenyatta and Deputy President William Ruto, Kenya has a dynamic duo. I believe that the innovation, energy, determination, courage, and hard work that they exhibited during the presidential election campaign will be evident in their running of government affairs.
Sherehe za kumtawaza Rais Uhuru Kenyatta zimefika kileleni hapa katika uwanja wa International Moi Sports Center Kasarani. Na kama ilivyo ratiba ni kwamba aliyekuwa Rais Mwai Kibaki sasa anaondoka kwa ajili ya kwenda kumsubiri rais mpya kule katika Ikulu kwa ajili ya kumkabidhi madaraka zaidi ya kuendeleza kazi zake hapo katika Ikulu.
Uwanja wa Moi Kasarani bila shaka una kumbukumbu tele, lakini hiyo yote iliweza kusahaulika hii leo wakati maelfu ya Wakenya walipojaa katika uwanja huo ili kuweza kushuhudia sherehe hiyo ya kumwapisha Rais Uhuru Kenyatta kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Usalama uliweza kuimarishwa barabara nje na ndani ya uwanja huo wa Kasarani, na kuna mengi ambayo yaliweza kutendeka kama taarifa ifuatayo inavyoweza kuashiria.
You only got one life to live, no matter who you are. You can go the whole world over, every city has its door. But everybody living has one place where he was born. And mine is Kenya, so warm and wild and free. You will always stay with me here in my heart. My land is Kenya, from the highlands to the sea. You will always stay with me here in my heart. Here in my heart. You only got one childhood and the memories that spring. When you see your house, the tree you climbed, and all those precious things, the faces of the friends I have, the images that form. When I close my eyes in the land I love, the land where I was born. My land is Kenya, so warm and wild and free. Always stay with me here in my heart. My You see your house, the tree you climbed, and all those precious things. The faces of the friends I have, the images that form. When I close my eyes in the land I love, the land where I was born. My land is Kenya, so warm and wild and free.
Mheshimiwa Mwai Kibaki.
Always stay with me here in my heart. My land is
Naam, barabara kabisa. Mbali na mbwembwe, sherehe hizo hoi pamoja na tafrija ambazo ziliweza kujaa katika uwanja wa Kasarani hii leo.
Naam.
Jinamizi la mahakama ya ICC daima limemwandama Rais Uhuru Kenyatta.
Na leo akiapishwa kama rais wa nne wa Kenya haikuwa tofauti.
Lakini wakati huu ilikuwa ni mzigo, na mzigo wa kuzungumzia suala hilo la ICC ulibebwa naye Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni.
Museveni alikosoa mahakama hiyo ya ICC akisema siyo suluhu ya machafuko yaliyogubika taifa hili baada ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Museveni alikuwa anazungumza kwa niaba ya marais wa Afrika Mashariki.
The rejection of the blackmail by the International Criminal Court and those who seek to abuse this institution for their own agenda. I was one of those that supported the ICC because I abhor impunity. However, the usual opinionated and arrogant actors, using their careless and shallow analysis, have now distorted the purpose of that institution. They are now using it to install leaders of their choice in Africa and eliminate the ones they do not like. What happened here in 2007 was regrettable and must be condemned. A legalistic process, especially an external one, however, cannot address those events. Events of this nature, first and foremost, and most importantly, need an ideological solution by discerning why they happened. Why did intercommunity violence occur? Was it for genuine reasons or for false reasons? Even if you assume there were genuine reasons as a hypothetical argument, why should villagers attack one another? Would the villagers have been responsible for whatever mistakes that would have occurred? Instead of a thorough and thoughtful process, we have got individuals engaged in legal gymnastics in far-off land. Have you ever heard us asking ICC or the United Nations to come and help us deal with that sad chapter of our history? Nyinyi mmewahi kusikia kwamba tumeita Umoja wa Mataifa? Siwezi kukubali Umoja wa Taifa Uganda.
Naam, ni Rais Yoweri Museveni wa Uganda. Tukirudi hapa nchini, serikali ya Rais Uhuru Kenyatta itawajumuisha Wakenya wote bila kujali sehemu anayotoka. Katika hotuba zao, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wameapa kuwaleta pamoja Wakenya bila kujali matabaka yao. Hotuba zao zilijumuisha ahadi walizotoa kwenye manifesto ya Jubilee, samahani, na kusisitiza kwamba sasa ni wakati wa kutekeleza ahadi hizo. Alimanzu anaarifu zaidi.
Ni hotuba zilizotilia mkazo swala la kuwaleta pamoja Wakenya bila kujali misingi ya kikabila au hata namna walivyopiga kura kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto waliarifu Wakenya kwamba tayari shughuli za kutekeleza ahadi ni sasa.
Today, ladies and gentlemen, I am humbled and honored to accept the mantle of leadership that the people of Kenya have bestowed upon me. I will lead all Kenyans, those who voted for me and those who voted for our competitors.
Katika baadhi ya waliowasisimua Wakenya zaidi kwenye sherehe hiyo ni kukariri kwamba serikali ya Jubilee tayari imeanza mikakati ya kuhakikisha wanafunzi wananufaika na vipakatilishi au laptops kwa lugha ya Kiingereza.
Within the first 100 days, we will put measures in place to ensure that all students joining class 1 next year within the public school system receive a laptop.
Na katika siku 100 zijazo, serikali ya Jubilee imeahidi kufutilia mbali ada za kujifungua kwa waja wazito kando na malipo ya kupokea matibabu katika vituo vidogo vya matibabu nchini.
Within the first 100 days of my administration, we will ensure that maternity fees are abolished and that all citizens of Kenya are able to access government dispensaries and health centers free of charge.
Kwa mtazamo wa wengi, hotuba hizo zilikwenda sambamba na manifesto ya Jubilee waliozindua kabla ya uchaguzi mkuu, huku ikiangazia kuimarisha zaidi misingi ambayo tayari imeezekwa na rais anayeondoka madarakani Mwai Kibaki, wakisisitiza swala la uchumi.
Ethiopia grows its economy by 12%. There is no reason, ladies and gentlemen, with the resources we have, why our economy in 5 years will not be growing by double digits.
Huku idadi kuu ya walioshiriki kwenye hafla hiyo wakiwa vijana, rais aliwaahidi kuwa serikali yake italeta utatuzi kwa masuala ya vijana na biashara. Ni hotuba zilizoangazia sana masuala ya kuimarisha miundo misingi kando na kuendelea kufufua uchumi wa taifa. Lakini cha msingi hapa ambacho kimejitokeza ni ule wito ambao umetolewa na viongozi hawa kwa wenzao ambao walikuwa ni wapinzani wao kushirikiana nao na kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele. Ali Manzu, KTN Leo, Kasarani, Nairobi.
Na natumai wale walioko katika darasa la pili mwaka huu hawatarudi katika darasa la kwanza mwaka ujao ili kuweza kupata laptop. Kwingineko, macho yote yalikuwa katika uga wa Moi Kasarani hii leo, huku Kenya ikimkaribisha rais wake wa nne Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini wanasiasa wawili mashuhuri walikosekana katika sherehe hiyo. Waziri mkuu anayeondoka Raila Amolo Odinga na makamu wake anayeondoka Stephen Kalonzo Musyoka. Wawili hawa na wenzao pamoja na mwenzao Moses Wetangula ambao walikuwa vinara wa CORD walikuwa nchini Afrika Kusini, hata ingawa walifuatilia kwa makini katika televisheni sherehe hizo za Kasarani. Mwanahabari Hassan Juma na taarifa zaidi.
Ya kwamba
Ni Uhuru Muigai Kenyatta akitoa hatamu za uongozi wa Jamhuri ya Kenya. Na huku sherehe hizi zikiendelea katika uwanja wa Kasarani, picha hizi kutoka Afrika Kusini ziliwanasa vinara wa CORD wakiongozwa na Raila Odinga, makamu wa rais Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula, baada ya kuondoka nchini siku mbili kabla ya sherehe za kuapishwa kwa Kenyatta, ambaye alikuwa mpinzani wao katika uchaguzi mkuu uliopita. Sherehe hizi za hatamu mpya nchini zilihudhuriwa na marais mbalimbali na wakuu wa serikali 18.
Na licha ya kupata mwaliko, Kalonzo Musyoka alitarajiwa katika sherehe hizi za leo kama makamu wa rais anayeondoka na kama mojawapo ya wanasiasa walio na ushawishi mkubwa nchini. Waziri Mkuu Raila Odinga alitarajiwa pia katika sherehe hizi katika nafsi yake kama waziri mkuu na mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa, kando na kuwa mpinzani mkubwa wa Jubilee.
Rachel Ruto.
Wote walipata mwaliko pamoja na kinara wa CORD Moses Wetangula, lakini badala yake wakaamua kuabiri ndege Jumamosi kuelekea Afrika Kusini kutuliza roho, huku wandani wake wakisema walienda kumwona aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini Nelson Mandela anayeugua. Kihistoria ni kwamba wanasiasa wanaowania urais na kushinda hususia sherehe hizi. Mwaka 1978 Daniel Arap Moi alitoa hatamu za uongozi baada aliyekuwa rais Mzee Jomo Kenyatta kuaga dunia. Hivyo basi hakukuwa na upinzani.
Mwai Kibaki, naapa kwamba.
Mwaka 2002 Daniel Arap Moi akimpa hatamu za uongozi Mwai Kibaki, aliyekuwa mpinzani alikuwa ni Uhuru Kenyatta. Na baada ya kukubali ushindi wa Kibaki aliamua kususia sherehe za mwaka huo. Mwaka 2007 baada ya uchaguzi ambao hadi sasa haijulikani nani kati ya Raila Odinga na Mwai Kibaki alishinda, Raila Odinga alizipa kisogo sherehe hizo. Sherehe zilizofanyika katika ikulu ya Nairobi masaa ya usiku. Hii leo Raila Amolo Odinga ameamua kufuata mkondo huo huo na kuzipa kisogo sherehe hizo. Waziri Mkuu Raila Odinga akiwa Afrika Kusini aliwatumia ujumbe wanakamati wa CORD na kuomba wampokee rais mpya Uhuru Kenyatta na kumpa muda wa kutekeleza sera zao. Haya yanajiri huku polisi wakidokeza hapo jana kwamba kuna baadhi ya makundi yaliyopania kutatiza sherehe hizi, na ujumbe wa Odinga huenda ulikuwa ni wa kutuliza mioyo ya wafuasi wake.
I would like to salute Right Honorable Raila Odinga and Vice President Kalonzo Musyoka for the statesman-like manner in which they handled the election outcome. They took their grievances to the court and accepted the verdict, although this was not favorable to them.
Licha ya ujumbe wa Odinga, wanasiasa wanaoegemea CORD walifuata nyayo za kinara wao na kuamua kutohudhuria sherehe hizi. Hassan Juma, KTN Leo.
Na mtazamaji, basi baada ya kuangazia taarifa hiyo ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kama mapumzikoni Afrika Kusini, moja kwa moja na kuelekeza hadi eneo la Nyeri, haswa kule eneo la Othaya ambapo Rais Mwai Kibaki baada ya kumpa Rais Uhuru Kenyatta hatamu za uongozi anatazamiwa kwenda kupumzika katika eneo la Mweiga. Najiunga naye moja kwa moja mwenzangu Nderi aliyeko eneo la Othaya. Nderi, niambie, je, wenyeji wa Othaya wamechukulia vipi siku hii ya leo ambapo Rais Mwai Kibaki amemkabidhi Rais Uhuru Kenyatta hatamu za uongozi?
Naam, si jambo mwenzangu Isha Chidzuga na Sadik Shaban mkiwa pale Nairobi. Mtazamaji, karibu kwa matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa kaunti ya Nyeri. Na Isha, namna ambavyo umesema katika eneo bunge la Othaya ambako Rais mstaafu Mwai Kibaki amehudumu kama mbunge kwa miaka 38 tangu mwaka 1974. Kidogo alipokuwa akitizama sherehe ya kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kwenye runinga zao, kumbuka kuwa leo ilikuwa sikukuu, kwa hivyo wengi walisalia kule manyumbani mwao wakitizama kile ambacho kilikuwa kikiendelea, na tulipozungumza nao kidogo walikuwa na huzuni kwa kumwona Rais mstaafu Mwai Kibaki akiondoka, na wanasema kuwa karibu sana hapa Othaya, tukae pamoja tutangamane. Lakini vile vile tuliweza kupata fursa pia kuzuru eneo la Mweiga katika eneo bunge la Kieni papa hapa katika kaunti ya Nyeri. Kumbuka kuwa eneo la Mweiga ndipo Rais mstaafu Mwai Kibaki anatarajiwa kuenda kustaafu baada ya kuondoka mamlakani na kuachana na siasa. Anatarajiwa kufika katika eneo la Mweiga, na tuliweza kuzungumza na wakazi wa hapo walioonyesha furaha na wanasema kuwa wanamsubiri Mwai Kibaki kwa hamu na gamu kuwa jirani wao mpya. Wanasema wanatarajia kuwa atafika, watatangamana pamoja, na hata kuna mmoja pale aliyetueleza kuwa watamfanya mzee wa kijiji, yani village elder, kukiwa na sherehe pale basi watakuwa wakimuita Mwai Kibaki, hata kama ni msichana na kuja kutolewa mahari na mchumba wake. Katika mila za Kikikuyu inakuwa ni mzee wa kijiji anafanya. Kwa hivyo Kutueleza mengi na wanasema kuwa amemlaki Rais mstaafu Mwai Kibaki. Basi mtazamaji, tunakupa fursa hii ya kutazama taarifa ambayo tuliweza kuandaa kutoka hapa katika eneo la Nyeri, kutoka eneo la Mweiga na pia eneo bunge la Othaya.
Na watu wa Othaya, Mheshimiwa Rais.
Nasema asanteni na muendelee kutusaidia na muendelee na kazi hiyo. Asanteni, asanteni sana.
Baada ya miaka 10 mamlakani kama rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, rais anayeondoka Mwai Kibaki anajiandaa kuondoka uongozini, na hapa ndipo anapotarajiwa atarejea kupumzika baada ya pandashuka za siasa ambazo amekabiliana nazo kwa muda huo wa miaka 10 kama rais, miaka 38 kama mbunge wa Othaya na kama mbunge wa Donholm iliyogeuzwa kuwa Bahati na kisha Makadara tangu mwaka 1963.
Panaonea mimi huruma. Hakuna haja ya kunionea huruma ati kwa sababu niko ati ninahitaji nipumzike. Nipumzike nifanye nini? Hapana. Tunahitaji kila mtu afanye kazi kwa sababu wewe unahitaji ufanye kazi.
Na kwa matamshi hayo, Mwai Kibaki anatarajiwa kuja kupumzikia katika makazi yake mapya ya Mweiga katika kaunti ya Nyeri. Hapa ndipo atakapokuwa akipunga hewa safi katika mandhari haya ya mlima Aberdare unaoonekana nyuma ya nyumba mpya ya rais anayeondoka. Naam, mtazamaji, haya ndio makazi mapya ya rais anayeondoka Mwai Kibaki hapa katika eneo la Mweiga, eneo bunge la Kieni. Na katika hotuba aliyotoa hivi majuzi katika eneo bunge lake la Othaya, aliwahimiza Wakenya wasimhurumie kwa kuwa angali ananuia kujihusisha na masuala ya ufanisi. Kuja kwake hapa Mweiga kunaibua msisimko baina ya wakazi wa Mweiga.
Tamuombea maisha marefu, aishi kama mlima Sayuni.
Wako tayari kumlaki jirani wao mpya, wanatueleza.
Tunafurahi sana kwa sababu analeta maendeleo hapa kwetu.
Bali inakwama kazi yetu ya area hii atatusaidia.
Sikukuu kama ya 12 tutakuwa kama mimi nikichinja nitakuwa nikimwalika.
Naota kama nitamuona siku moja akiongea na wazee wenzake huku mtaani.
Na katika eneo bunge la Othaya, wengi walifululiza hadi maeneo ya burudani walikotizama rais mpya Uhuru Kenyatta akiapishwa, na ujumbe wao kwa rais anayeondoka Mwai Kibaki.
Kibaki ni rais mzuri, ametuongoza mzuri. Kwa hivyo akija hapa akuje apumzike hapa Othaya, tukae na umoja na tukae na yeye.
Katika mji wa Nyeri kimya kilitanda huku wakazi wake wakitizama hafla ya kuapishwa kwa rais mpya kutoka makazi yao. Biashara zilifungwa na wengi kusalia nyumbani. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.
Naam, asante sana mwenzangu Carol Nderi kwa taarifa hiyo. Bila shaka tunamtakia kila laheri Rais mstaafu Mwai Kibaki anapokwenda kupumzika. Kama alivyosema Rais Uhuru Kenyatta, asitufungie milango, kwani mara kwa mara tutakuwa tukimbishia pengine kumjulia hali au kutafuta mawaidha ya hapa na pale. Moja kwa moja basi nakupeleka kwa mwenzangu Sadik Shaban ambayo anapeleka moja kwa moja hadi mkoa wa Pwani. Sadik.
Na bila shaka tumefahamu kwamba hajafika Othaya usiku wa leo Bwana Mwai Kibaki.
Naam.
Kwa hivyo labda yuko katika eneo la Muthaiga hapa akijivinjari.
Aha.
Lakini baada ya kutoka Nyeri, hebu moja kwa moja tuende jijini Mombasa ambapo kama unavyomuona hapa John Juma yu tayari kuweza kutueleza jinsi hali ilivyo jijini Mombasa. Tunaelekea katika miji mikuu kadhaa nchini Kenya baada ya kutoka Nyeri, hebu tuende. Bwana Juma, hujambo? Na sijui Mombasa kama walikuwa ni wenye kusherehekea hii leo, na bila shaka waliweza kutizama matangazo haya kupitia runinga ya KTN. Waambaje mkoani Pwani?
Sadik Shaban, shukran sana. Mji wa Mombasa uliweza kupokea matangazo moja kwa moja kutoka katika uwanja wa mataifa wa Kasarani kupitia runinga mbalimbali haswa KTN. Na swali ambalo lilikuwepo hapo awali, je, tunaye hatunaye, limepata jibu leo.
Baada ya kuapishwa kwa Uhuru Muigai Kenyatta kuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Na wanavyosema, yule ambaye anamuoa mama bila shaka ndiye baba, na wapwani bila shaka pia wamepokea Rais Uhuru Kenyatta kuwa rais wao kadhalika. Kumbuka ni eneo ambalo viongozi wengi waliokuwa katika muungano wa Jubilee hawakuweza kufaulu, na hivyo sasa hawakuwa na uwakilishi mwafaka wa viongozi wao katika sherehe ile, ila tu kuona baadhi yao wakipitapita na kujumuika na viongozi katika sherehe ile au katika ikulu, wakitarajia kwamba wao pia watajumuishwa. Na je, wanasema nini endapo hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta itakuwa ni ya kutiliwa maanani sana, basi pwani ya Kenya ni sehemu moja ambayo itanufaika sawa na maeneo mbalimbali ya Kenya. Kwa mfano, Uhuru Kenyatta katika hotuba yake ametilia uzito sana kutoa onyo kwa wale ambao ni walanguzi wa mihadarati. Kumbuka pwani ya Kenya ni sehemu moja ambayo imeathiriwa mno na ulanguzi wa mihadarati. Kadhalika, sehemu ya pwani imekumbwa na utata wa tishio la usalama, magaidi bila shaka sawa na Nairobi na maeneo mengine. Mji wa Mombasa ama pwani imeshuhudia visa kadha wa kadha wa mashambulizi ya kigaidi, na nilivyomsikia Rais Uhuru Kenyatta kwa makini ni kwamba chuma chenu ki motoni, enyi mtakaotishia usalama wa Kenya na hata wa utalii ambao ni kiinua mgongo katika sehemu hii. Hivyo basi, endapo masuala hayo ni yatatiliwa maanani sana, pamoja na ahadi alizotoa kama vile kuwapa wanafunzi watakaoanza darasa la kwanza mwaka ujao kipatarakilishi yani laptops, bila shaka kutakuwa na manufaa makubwa. Wengi wao walibakia nyumbani kwao, ndiposa hakukuwa na hamrere hamrere sherehe za hadharani, lakini endapo zilikuwepo basi zilikuwa ndani kwa ndani. Hata hivyo, tuliweza kupata nafasi ya kuzungumza na baadhi yao tuliowapata kwenye vilabu vya starehe au katika pitapita zetu njiani, na walikuwa na mengi ya kusema. Na ninapoondoka sasa hivi kukurejesha kwake Sadik Shaban, kwanza tusikie maoni ya wapwani kuhusiana na sherehe ya leo ambapo Uhuru Muigai Kenyatta aliapishwa na kukabidhiwa rasmi ala za uongozi katika wadhifa wa urais.
Leo ni siku ya furaha, kwani tunaenda kuapisha rais wetu Uhuru Kenyatta kama rais wa Kenya. Na matarajio yangu kama kijana, tunatarajia kuwa ataangalia vijana. Ile ahadi ya kwanza alituambia kuwa zile pesa zingetumika kwenda runoff 6 billion zitapewa vijana bila interest. Tunazingoja pia ile matumaini kuwa watoto watafunzwa, watapewa malaptop shule, watu wengi wanaongoja.
Ni atuangalie sisi wa Kenya kama sisi vijana tunafanya kazi, atutengenezee mahali ambaye tutakuwa tunasia tusumbuliwe. Hivyo ndio sisi twaomba.
Ile pesa alisema kama loan watu wa biashara, kama anaweza kusaidia tupatie sisi tufanyia biashara.
Kwa hii serikali sina matumaini, kwa sababu ni historia inajirudia ya tangu koloni, na nafikiri itaendelezwa mpaka sasa na hata mpaka baada ya miaka 5. Wanasiasa wa Afrika hiyo wana historia kusema tu oh, tutafanya tafanya, shaingia kwa uongozi anageuka.
Hata tukisema kwamba hatuna imani na serikali ambayo kwa Bwana Uhuru ambaye anaapishwa leo, lakini sasa ishakuwa tayari. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba ndio rais wetu wa nne.
Kama atabeba Biblia kweli, kama atabeba afanye ukweli wake mambo ya samba wa Coast. Hiyo ndio kitu naomba sana. Huwezi kaa quarter na wewe iko Kenya.
Lakini kuna swali moja ambalo nataka nijiulize mimi kivyangu na kwa nyinyi wenzangu ambao mko hapa mnanisikia saa hii. Kuna haja gani mtu kama wewe na mimi kwenda kusimama mahali na kupiga kura ukitarajia matarajio fulani, alafu sasa yale matarajio yako yawe hayakutimika? Kuna umuhimu gani ya kupiga kura sisi kama Wakenya?
Uhuru ametupatia mambo mengi sana, yani ametoa sera ambazo atatutimizia kama akina mama, habari ya matanti na pia kwa mambo ya masomo ya wasichana, nyadhifa za wamama aangalie sana, azingatie, kwa sababu mama atakapoimarika, nyumba nzima, familia, hata nchi inakuwa safi.
www.ktnkenya.tv ndio anwani yetu ambayo tunapeperusha matangazo haya moja kwa moja kupitia mtandao wa internet. Aidha, wewe mtazamaji unaweza kuungana nasi hapa katika studio zetu za KTN Leo kwa kuweza kutupa maoni yako kuhusiana na sherehe hii ilivyokwenda. Nambari yetu ya SMS hapa ni 8040. Najua kuna wengi ambao waliweza kuwaona Jacob Zuma pamoja na Robert Mugabe ana kwa ana kwa mara ya kwanza.
Basi na mmoja kwa niuliza hapa ati ni kweli? Naambia ni kweli, ni mwajibu hapa katika mtandao wa Twitter. Ni kweli aliwasili Jacob Zuma, Robert Mugabe miongoni mwa marais wengine mashuhuri kutoka barani Afrika, na wale ambao hawakuweza kufika walituma ujumbe wao kupitia manaibu wao ama wawakilishi wao.
Naam. Bila shaka mapumziko yatakuwa ni ya muda hapa katika KTN Leo mtazamaji, lakini tutakaporejea tutakuwa na mengi ya kuweza kukufahamisha kuhusiana na siku hii ya historia ya Kenya, wakati ambapo tunaadhimisha hatamu mpya.
Endelea kuwa nasi.
Wakati huo ndiye anayeongoza nchi, na bendera hii ilianza kuwezwa ya Kenya. Ni tamaduni ambayo iliweza kuendelezwa tangu Gavana Jenerali John MacDonald Malcolm alipoweza kuvumbua ya kwanza mwaka 1963. Alipochukua uongozi basi Jomo Kenyatta aliweza pia kuwa na mamlaka yake, bendera yake ambayo iliweza kuiona hapo awali. Aliweza kuchagua hii hapa Bwana Daniel Arap Moi. Hii ndio ilikuwa bendera rasmi iliyoweza kuashiria mamlaka yake. Wengi wanakumbuka mishale miwili hapa, bendera ya taifa hapo, alafu jogoo hapo akiwa katika bendera hii, na iliweza kutumika kutoka Agosti tarehe 22 alipoweza kuaga dunia Jomo Kenyatta hadi wakati alipoondoka ofisini Disemba tarehe 30 mwaka wa 2012, na iliweza kubainika katika maeneo mbalimbali kila alipokwenda iliweza kuonekana hii hapa katika gari lake maalum. Wengi ambao wana kumbukumbu za rais mstaafu Daniel Arap Moi waliweza kuona bendera hiyo. Aidha katika gari lake iliweza kuonekana hii hapa. Kwa hivyo ilikuwa inaweza kuashiria mamlaka ya rais kwa wakati huo ambao alikuwa kwa ofisi, na ni mamlaka iliweza kutumika kutoka mwaka wa 1978 hadi mwaka 2012. Mwai Emilio Kibaki alipochukua hatamu ya uongozi miaka 10 iliyopita, basi naye pia aliweza kuingia ofisini na muundo wake, nembo yake mpya ya uongozi iliweza kuweza kunaswa katika bendera ambayo iliweza kushukishwa hii leo. Basi hii ndio picha ambayo tuliweza kunasa miaka 10 iliyopita wakati ambapo mamlaka ya rais Daniel Toroitich arap Moi ilipokuwa inateremshwa na yake Emilio Mwai Kibaki kuweza kupandishwa na kuweza sasa kuwa rasmi kwamba ndiyo mamlaka ya Rais Mwai Kibaki, na iliweza kutumika katika nyanja mbalimbali kama tunavyoweza kuona na kama tulivyoweza kuona hii leo Rais Mwai Kibaki akiwa ni mwenye kutumia bendera hiyo iliweza kuashiria uongozi wake na urais wake. Kumbuka bendera ya Kenya huweza pia kuwa katika gari la bwana rais. Ni picha ya mwisho hii leo mtazamaji, ambayo Wakenya waliweza kuona kwa mara ya mwisho, na bendera ya Rais Mwai Kibaki, bendera ukiwa upande wa kushoto wa gari lake, bendera la Kenya ikiwa upande wa kulia. Na wakati ambapo hii leo basi Bwana Uhuru Muigai Kenyatta alipoweza kuchukua hatamu ya uongozi, sherehe ya kuweza kuteremsha uongozi wa ama na mamlaka ya Mwai Kibaki iliweza kutendeka na bendera rasmi ya Uhuru Muigai Kenyatta iliweza kupandishwa. Picha ifuatayo mtazamaji inaweza kuashiria hali ilivyokuwa rasmi wakati sherehe hii muhimu ya kikatiba ilipokuwa inatendeka.
Sawa sawa. Sawa sawa, tutulie tafadhali. Tutulie tafadhali. Tutulie tafadhali. Asante. Hivi sasa bendera iliyoshushwa ya Mheshimiwa Mwai Kibaki inapelekwa hivi sasa kwake mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya, Jenerali Julius Karangi, ambaye ataweza kumkabidhi rasmi Mheshimiwa Mwai Kibaki bendera yake ya urais anapoenda sasa kupumzika baada ya kuitumikia nchi ya Kenya kama amiri jeshi mkuu na rais wa Jamhuri Yetu ya Kenya kwa muda wa miaka 10. Anapokea bendera hiyo. Tumshangilie kwa makofi Mheshimiwa Mwai Kibaki kwa kuweza kuipokea hiyo bendera.
Kumbuka bendera hiyo huweza kupeperushwa kila mahali ambapo rais huelekea. Ni mambo yalivyokuwa mtazamaji hii leo katika kuweza kuweka bayana hatamu mpya ya Jamhuri ya Kenya. Bi Isha Chidzuga, najua popote ulipo una taarifa zaidi kuhusiana na mambo mengine mbali na taarifa ambazo ziliweza kugonga vichwa vya habari hii leo.
Naam, asante sana mwenzangu Sadik Shabani. Bila shaka kinyume na Rais Mwai Kibaki ambaye amestaafu na vile vile Uhuru Kenyatta na Daniel Arap Moi ambao waling'ang'ania hapa na pale kuwania nafasi za urais na kuzipata baada ya muda ama baada ya kujaribu mara kadhaa. Kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, inaonekana ndoto hiyo haitotimia ama haijaweza kutimia kama alivyotarajia. Kwa nini iwe hivyo? Na ni masuala yapi ambayo yamechangia kwa Raila Odinga kushindwa kupata urais kama alivyotarajia? Mohamed Mahmud ametuandalia taarifa hii ya waziri mkuu ama aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga.
Saa 5 mchana katika afisi hii ya Waziri Mkuu Raila Odinga, Kenya ilikuwa inashuhudia hatamu mpya. Mamlaka haya ya waziri mkuu kwa miaka 5 yalikuwa yanafikia kikomo, kikomo ambacho kina maana zaidi ya moja. Ni ile mithili ya kimefika mdomoni kikaanguka. Raila alijitosa katika ulingo wa siasa mara ya kwanza baada ya jaribio la mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 1982 na kufungwa hadi mwaka 1991, mwaka ambao alitorokea nchini Norway alikohofia maisha yake. Lakini baada ya serikali ya Moi kubadilisha katiba na kuruhusu vyama vya upinzani, Raila alirejea nchini na kujiunga na chama cha Ford, chama kilichoongozwa na baba yake Jaramogi Oginga Odinga. Mwaka 1997 akajitosa kuwania urais wa Kenya chini ya chama cha NDP. Raila alimaliza nafasi ya tatu katika uchaguzi huo nyuma ya Kibaki na Moi ambaye alitangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi huo. Akiwa na bidii ya mchwa, alijiunga na upinzani na baadaye kujenga uhusiano mwema na Moi. Mwaka 2001 alikuwa kigogo mwenye ushawishi mkubwa Kenya, ushawishi uliomsaidia kuunganisha chama chake cha NDP na KANU na kuchaguliwa katibu mkuu wa chama hicho.
Mheshimiwa Daniel Toroitich Arap Moi achaguliwe kama mwenyekiti wa chama cha KANU.
Na kama wasemavyo katika siasa, hakuna marafiki na maadui wa kudumu. Mvutano ulitokea kati yake na Rais Daniel Arap Moi, mvutano uliowavutia viongozi wengine kutoka vyama mbalimbali na kuunda muungano wa National Rainbow Coalition. Akiwa kipenzi cha Wakenya wengi, alivutia wapiga kura kwake kumuunga mkono Mwai Kibaki. Kenya ilipojaribu kuunda katiba mpya mwaka 2005, Raila na wenzake walipinga katiba hiyo kwa dhati. Hii ikawa chanzo chake cha kuunda muungano wa chungwa kutokana na uchungu waliokuwa nao kwa kufutwa kazi kama waziri katika serikali ya Kibaki. Mwaka 2007 uchaguzi mkuu ukaleta maafa kwa wengi, huku Raila akikosa tena kunyakua kiti hicho cha urais. Maafa yaliyoleta mgawanyiko mkubwa humu nchini, lakini ilimbidi kuungana naye Kibaki ili kuunda serikali ya mseto. Ni serikali aliyohudumia kama waziri mkuu wa pili humu nchini, hadhi ya juu zaidi iliyokuwa kilele maisha yake ya siasa.
Naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Kenya na katika kazi zangu za waziri mkuu na kwa wakati wote.
Lakini uwaziri mkuu ulikuwa sio kilele chake. Mwaka 2013 akajaribu tena, jaribio la mwisho ambalo vilevile alipinga vikali kupitia mahakama. Lisilobudi hutendwa.
I wish the President-elect, Honorable Uhuru Kenyatta, and his team well.
Ushawishi wake wa siasa hauna mfano, na ingawa amekaribia mamlaka si mara moja au mbili, kuingia ikulu kwake imekuwa mithili ya kimefika mdomoni kikaanguka. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Nafurahishwa na baadhi ya arafa ambazo zimeingia hapa. 8040 anasema sasa hii itakuwa ni serikali ya mahasla kama alivyosema na masafara kama alivyosema naibu waziri, naibu rais Uhuru.
Na masafara. Itabidi uzoee sasa.
Nitazoea kidogo kama alivyosema naibu rais William Samoei Ruto.
Na bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, tungependa kuendelea lakini muda umetupa kisogo, lakini tukaambiwa usibanduke, kwani katika taarifa zetu za saa 3 wanahabari wenzetu wamejiandaa kuletea yale mengine yote ambayo tukuweza kuletea katika taarifa zetu za saa 1. Mimi ni Isha Chidzuga na mwenzangu lakini
Ni Sadik Shaban. Bila shaka Wakenya watakuwa ni wenye kufurahia, manake wameweza kuonyesha ukakamavu na ukomavu wa kisiasa wa kuweza kuendesha masuala yao kwa njia ya amani na uhuru.
naam. Na mwenzangu basi Munira Muhammad amekuandalia taarifa ya hatua ambazo zimekuwa zikifanyika kuanzia mwaka 2002 tukipeana hatamu za uongozi hadi mwaka huu wa 2013.
Naam, za uongozi. Kwa heri.
Kwa sasa.
Ndizo zawadi anazoondoka nazo Ikulu baada ya kuiongoza Kenya kwa miaka 10. Emilio Mwai Kibaki amejiandaa vilivyo kumkabidhi hatamu za uongozi mrithi wake Rais mteule Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Na safari hii Kibaki hana wasiwasi wa jinsi mambo yatakavyokwenda, kwani kamati ya matayarisho ya hatamu mpya inayosimamiwa na mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia imekuwa na kibarua kuhakikisha kila kitu kishwari.
You know, nobody stands up to congratulate himself. People who are congratulated, it is done by others. And now, instead of you seeing that aspect, you are jealous towards the person who has been congratulated.
Ingawa jukumu la kamati hiyo lipo katika katiba, pale Kibaki atakapokuwa anampa hatamu za uongozi Kenyatta, itakuwa fursa yake ya kuusafisha urais wake kutokana na jinamizi la kuapishwa kwake katika mihula yake yote miwili, 2002 na 2007. 2002 ilikuwa ni mihemko pale sherehe ya kukatana shoka ilipoandaliwa katika uwanja wa Uhuru. Kenya ilikuwa inamkaribisha rais mpya baada ya miaka 24 ya mzee Daniel Moi, na la zaidi, upinzani ulikuwa umeungana na kuhakikisha mmoja wao anachukua usukani, Emilio Mwai Kibaki. Msisimko huu hata hivyo ulitia doa kuanza kwa utawala wa Rais Kibaki pale kila kitu kilipokwenda segemnege katika sherehe hii ya kuapishwa kwake.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Umati uliojawa na matumaini kwamba yote yawezekana ulisalia kumkosea heshima rais mstaafu Daniel Moi mbele ya marais kutoka mataifa jirani na wageni wengine wengi waliohudhuria kushuhudia hatamu mpya nchini Kenya. Ilikuwa tope katika ukurasa mpya wa umoja wa upinzani na sura mpya nchini Kenya. Ni tukio lilowakera marais hao ambao hawakuamini mzee Moi alivyokuwa anapokelewa baada ya miaka 24 kama rais. Rais wa Uganda Kaguta Yoweri Museveni hakuusaza umati huo wa Kenya. Lakini si kila mmoja aliyefurahia kumalizika kwa utawala wa Moi. Aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Sally Kosgei hakujiweza kwa huzuni pale Moi alipopanda ndege hii kuondoka Ikulu kwa mara ya mwisho kuelekea nyumbani kwake Kabarak. Utawala wa Moi ulikuwa umefikia kikomo. Kama ni kinaya au la, Sherehe ya kuapishwa kwa Kibaki katika muhula wake wa pili 2007 pia ilikuwa na walaki.
Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais kwa Jamhuri ya Kenya.
Hakuna umati uliojaa na mihemko. Safari hii sherehe fupi chini ya wingu dogo la giza. Wageni waalikwa wachache, akiwemo jaji mkuu, wakuu wa ulinzi na tume ya uchaguzi.
I now call on the
Kibaki akala kiapo katika ikulu ya Nairobi. 2003 utawala Kibaki ulianza muda mfupi tu baada ya kula kiapo na upanga wa amiri jeshi mkuu kuwekwa mikononi mwake. Na ndiyo maana Luteni Kanali Kemei Kipngetich ambaye ni msaidizi wa rais akaondoka nyuma ya rais mstaafu Daniel Moi na kuchukua nafasi yake nyuma ya rais mpya Mwai Kibaki. Ukurasa wa kwanza wa hatamu mpya, Kibaki akawa rasmi rais wa tatu wa Kenya. Na ishara kuwa mamlaka imebadilika, bendera nyeupe aliyoichagua Kibaki kuashiria utawala wake ikapandishwa, huku ile ya kijani kibichi iliyopepea kwa miaka 24 ya rais mstaafu Daniel Moi ikishushwa. Utawala wa Moi ulikuwa umefikia kikomo na ule wa Kibaki umeanza. Hii ndio ilikuwa mara ya pili Kenya kushuhudia kubadilika kwa utawala, rais mmoja akimpisha rais mwingine. Mwaka wa 1978 Rais Kibaki alikula kiapo cha kuwa makamu wa rais pale rais mstaafu Daniel Moi alipoapishwa kuwa rais wa pili wa Kenya baada ya kifo cha mzee Jomo Kenyatta.
Daniel Toroitich Arap Moi, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote na
Hii ndio ilikuwa mara ya kwanza Kenya inakabidhi mamlaka kutoka utawala mmoja hadi mwingine. Kisha mzee Moi akakagua gwaride la heshima kwa mara ya kwanza. Pale Rais Kibaki alipokuwa ameshakabidhiwa madaraka yote, akaondoka uwanja wa Uhuru kama rais wa tatu wa Kenya, ishara kuwa mambo yamebadilika. Msafara wa rais ukafunga safari kuelekea Ikulu. Kwa mzee Moi kukabidhiwa bendera hii yake ya kijani kibichi ikawa ndiyo pambazuko jipya, utawala wa Moi umemalizika. Na ili kutupilia katika kaburi la sahau matukio kama haya yanayozingira kuapishwa kwa rais, tukio la kihistoria, katiba mpya imetenga sheria mahususi ya zoezi zima la kutayarisha na kisha kuapishwa kwa rais mpya. Na ndiyo bahati anayoingia nayo Uhuru Muigai Kenyatta. Sherehe yake ya kuapishwa haitoshuhudia matukio ya mchanganyiko kama ilivyokuwa 2002 wala giza na shauku ilivyokuwa 2007. Munira Muhammad, KTN.